Unatazama Mwanza Digital.
Mkuu wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Kali amewataka wawekezaji mbalimbali kuiga mfano kutoka chuo cha afya na uuguzi City College ambacho kimefungua tawi lake jipya wilayani humo. Amezungumza hayo wakati akiwahutubia wageni waalikwa katika chakula cha Eid el-Adha kilichoandaliwa na uongozi wa City College of Health and Allied Science ili kusherehekea sikukuu ya Eid, huku ikiambatana na ufunguzi wa tawi hilo jipya katika wilaya ya Magu.
Kokote kule wawekezaji wanapokuja, waje Ilemela, waje Kwimba, waje Nyamagana, waje Sengerema, waje kokote Misungwi, Mwanza, Magu, maeneo mengine yote katika nchi hii. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake mazuri. Tanzania ikimbie. Leo hii tuko kwenye uchumi wa kati. Uchumi wa kati hauji kwa maneno, unataka kazi kwa vitendo. Viongozi mko hapa, ukiangalia nyuma yangu kwenye jengo, jengo hili halijengwi kwa maneno. Lazima ukae chini ufikiri, uamue. Kuwaleta wanafunzi waje wasome sio maneno. Kuajiri watu wenye sifa ya kufundisha wanafunzi sio maneno. Unakaa chini unaamua. Tunataka watu wa namna hii wenye kuthubutu. Tunataka nchi isonge mbele. Tuunge mkono wawekezaji kama hawa. Wako wawekezaji wengi. Kanda ya Ziwa hii ina maeneo muhimu mazuri kuwekeza. Ziko fukwe humu. Wanaotaka kuja kuwekeza viwanda vya samaki waje. Wanaotaka kuja kuwekeza viwanda hata vya kutengeneza chuma waje. Wanaotaka kuja kuwekeza kujenga hospitali waje. Wanaotaka kuja kujenga vyuo waje. Tunaweza tukawa na vyuo vikuu kama Sauti vingi tu. Tunataka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wawekezaji waje, tutoe ajira za kutosha, watu wawe waelewa, wasome, waelimike, tufanye mambo makubwa katika taifa letu.
Akizungumza kama mgeni rasmi, Mheshimiwa Kali amempongeza mkurugenzi wa chuo hicho kwa kuwaletea huduma nzuri yenye mlengo wa kutoa elimu ya mafunzo ya afya na uuguzi katika wilaya yake. Hivyo ametoa rai kwa wazazi kupeleka watoto wenye sifa stahiki wenye ndoto za kuwa wataalam katika sekta ya afya.
Wananchi wa eneo husika wanufaike, lakini na sisi pia sote tupate nafasi kadiri sifa zinazoruhusu tuweze kusoma kwenye hichi chuo, tupate elimu. Chuo kimekaa vizuri, chuo kina facilities zote zinazohitajika. Kazi yetu tushiriki na wenzetu, wamethubutu na sisi tuonyeshe uthubutu wao kushirikiana nao. Kwa kweli City College tunawapongeza sana. Endeleeni na moyo huo, endeleeni kujitoa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo hicho ambaye kitaaluma ni mfamasia ndugu Abubakar Ali amepongeza serikali pamoja na wananchi kwa kuitikia wito na kuongeza kuwa lengo la City College ni kutanua wigo katika mahitaji ya utoaji wa elimu ya afya nchini Tanzania.
City College kama ambavyo imetambulishwa ni taasisi ya watu binafsi ambayo imejikita katika malengo ya kutoa elimu ya afya au sekta ya afya kwa ujumla. Kama ambavyo imesemwa, malengo yetu ni kupanua elimu ya afya, kuifikisha kwa watu wengi zaidi. Ndio maana unaona tumeweza kufungua kampasi 5 mpaka sasa na tunaendelea kufungua kampasi nyingine zaidi, tukiwa na malengo ya kuongezea upatikanaji wa elimu ya afya kwa wananchi wengi. Tunafahamu ya kwamba kitu cha msingi wa mwanadamu cha kwanza kabisa ni afya. Ukiwa hauna afya, hata kama una kitu gani hakina maana. Wanasema tajiri yoyote anapoanza kuumwa huwa anawaza hela zake zitamsaidiaje aweze kupata afya. Kwa afya ni kitu cha kwanza. Na ilivyo ajabu, hata ungekuwa na nini, afya hauwezi ukaicontrol kwa 100%.
Kwa hiyo kitu kinachoitwa afya ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo sisi kama City College tumeamua kuwekeza kwenye afya, na sio tu kwenye elimu ya afya, pia tuna mpango wa kuanzisha viwanda vya dawa. Kama ambavyo wakazi wa Mwanza mnaweza mkaona, kuna sanitizer zinaitwa Boka sanitizer, zinatengenezwa na City College na zimekuwa zikitumika sana hapa Mwanza. Kwa hiyo ni sehemu yetu ya kutoa huduma katika jamii.
Zoezi la ufunguzi wa City College limeambatana na utoaji wa huduma za afya bure ikiwemo uchangiaji wa damu salama, upimaji magonjwa mbalimbali pamoja na utoaji ushauri bure kutoka kwa wataalamu wabobezi wa afya kama wanavyotueleza hapa.
Tunashukuru wametusapoti mpaka sasa hivi hatuna muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi tuna unit 6. Tuna chupa 6 za damu na nashukuru tunaendelea vizuri. Watu wanakuja na wanatusapoti. Kwa nimeshukuru City College kutualika na sisi hapa kwa sababu hatujaondoka mikono mitupu. Faida ambayo mtu anaipata akichangia damu hapa leo, kwanza tutampa kadi ya uwanachama. Hii kadi itamfanya yeye na ndugu yake yeyote au mtu wake wa karibu, kama atakuwa amelazwa hospitali na ameongezewa damu, basi yule ataongezewa damu bila kudaiwa, kwa sababu tayari mtu wake wa karibu alishawahi kuchangia. Kwa utaratibu wa sasa hospitali tukikuongezea chupa moja ya damu lazima utuletee ndugu watatu kama tulikupa chupa moja, lakini ndugu sita kama tulikupa chupa mbili, ndipo tutakuruhusu utoke wodini, vinginevyo hatutakuruhusu. Lakini yule aliyechangia leo kwa hiyo kadi tu, ndugu yake akichangiwa damu hata kama ni chupa 4, akituonyesha kadi tutamruhusu, kwa sababu tunathamini ile nia yake aliyoamua kuchangia mwanzo.
Tumeamua leo tufanye vipimo vya baadhi ya magonjwa kwa bure bila gharama yoyote kwa wananchi wanaotuzunguka hapa na maeneo ya jirani. Tumepima magonjwa ya aina zote, baadhi yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa, lakini kubwa tumewapima wananchi karibu wote ugonjwa wa homa ya ini aina zote mbili, hepatitis B pamoja na C. Kwa hiyo tuna wataalamu wetu, wauguzi, madaktari pamoja na wataalamu wa maabara ambao wamefanya kazi ya kupima watu pamoja na kutoa ushauri na way forward baada ya hivyo vipimo unafanya nini, kwa ambaye ana shida kumwelekeza atafanya nini cha zaidi, na kwa ambaye yuko sawa basi kumpa modification labda ya lifestyle na vitu kama hivyo.
Mwanza Digital imezungumza pia na ndugu ambaye alishiriki katika zoezi la kuchangia damu pamoja na ndugu ambaye alipata nafasi ya kupata vipimo mbalimbali na kupata ushauri kutoka kwa wataalamu.
Kwa jina naitwa Lucas Alfred, natokea Mwanza, nimezaliwa Kigoma na nimejisikia kuchangia damu kwa moyo wa kupenda kwa sababu ni moja kuwasaidia wengine wanaougua na wengine wanaopungukiwa na damu. Kwa hiyo nimefarijika sana na natoa kwa moyo wa kuridhika sana. Na washauri wengine wenzangu ambao wana moyo wa kupenda pia kama mimi, waje tushirikiane kuchangia damu ili tuokoe maisha ya wenzetu.
Nimefika hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Nimepata matibabu nimefanyiwa baadhi ya vipimo ambavyo baada ya kupimwa nimeenda kuonana na daktari na daktari amenipa ushauri mzuri wa afya yangu. Kiukweli ni vizuri tukapima kwa sababu mimi naweza nikasema kidogo kuhusiana na afya yangu kwamba nimeambiwa nipunguze uzito. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa ni tatizo la watu wengi kwamba tunatakiwa tule vyakula ambavyo si vya wanga sana kwa ajili ya kufanyaje, ya kusaidia kuwa na uzito ambao ni sahihi kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo mi nashukuru kwa kupata huduma hii na nimeshauriwa vyema na daktari, na nawashauri watu wengine waweze kuja kupata matibabu haya na pia kushauriwa vyema kwa ajili ya afya zao. Asante.
Aidha, chuo cha City College kimefungua rasmi tawi la Mwanza na kinatoa kozi ya Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Work, ikiwa ni pamoja na kutoa huduma ya hosteli bure kwa wanafunzi wake.